Kutoka kaunti nambari 2 tuelekee kaunti nambari 4 ambapo wenyeji wa Kalaule katika kaunti ya Tana River wamejikuta wakihangaika baada ya kile wanachodai kuwa ni unyakuzi wa ardhi waliorithi kutoka kwa mababu zao. Huku miongoni mwa wale walioathirika wakiwa walemavu, baadhi yao wanakabiliana na hofu ya kufurushwa. Mwandishi wetu Faisal Abdurrahman alizuru eneo hilo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katika kijiji cha Kalaule kilichoko katika eneo bunge la Galole, kaunti ya Tana River, tunakutana na familia mzee Jarso Sukari Abadengo, baba wa watoto 14, akikabiliwa na masaibu makubwa baada ya kudai kunyang'anya ardhi aliyorithi kutoka mzazi wake. Kwa huzuni na masikitiko makubwa, mzee Jarso anatueleza kuwa ardhi hiyo wamekuwa wakiishi na kutegemea tangu miaka 1971, lakini sasa maafisa wa kaunti wakishirikiana na baadhi ya mabwenyenye wanadai kuvamia na kudai umiliki wa maeneo hayo bila ridhaa ya wenyeji.
Mtu anakuja kwa karatasi anakuambia hapa ni kwangu, ondoka. Kwa kijana wangu ule ambaye ni lemavu, hata chief officer ndio amejenga gorofa, nimeondolewa pale. Hata hapa mahali saa hii niko, nimeenda kwa ofisi ya Lands, nimelipa shilingi 2500. Hiyo 2500 nimepewa risiti bila namba. Na si mimi enzi yangu hakuna, hatujasoma sisi.
Mita chache kutoka familia ya mzee Jarso tunakutana na kijana mlemavu Isa Bakari mwenye umri wa miaka 27. Isa anatueleza kuwa uchungu namna alivyojikuta baada ya ardhi yake kunyakuliwa na maafisa wa serikali na kipande anayoishi naye kudaiwa ni sehemu ya barabara ya umma.
Hapo nilipojenga hapa mimi nimeambiwa ni barabara. Survey ya kwanza kunikuja hapa ameniambia hapa mahali ni barabara. Nikamwambia kama mahali ni barabara, je, nyuma yangu kuna mtu? Maana tulikuwa na kijana mwingine Kalaule ambao yuko upande hii upande ile pia ni nafasi. Nikamwambia je, nafasi ya nyuma yangu kuna mtu? Akanambia a hapo mahali ambapo unasema kuna mtu si kwako. Nikamuuliza kwa nani? Ni ya mtu mwingine mkubwa. Nikamwambia mtu mkubwa ni mtu gani? Akaniambia ni ward admin. Kwanza alikuwa amenificha. Nikaifuatilia. Akaniambia ni ward admin. Mimi ni siku sita nikafanya bidii nikamwenda kumwona ward admin. Nikamwambia mahali ambapo nimejenga nyumba. Nyuma hiyo plot mbili, hiyo nyuma hiyo nyumba. Kuna nini? Maana kule kwingine nimeambia ni barabara na naheshimu barabara. Sio nikavunjwa nyumba kwa sababu akaniambia hiyo mahali usikaribie. Mwisho hata jana mwenyewe aliniambia mahali ni kwangu.
Wanakijiji hao wanaeleza kuwa hali hii imewatia wasiwasi, wakihofia kupoteza urithi wao.
Tuliitikia chenye walituambia, tukatoka kusubiri ili watu wafanye mchakato hiyo survey yao na kuja kutupea kila mtu akae ile mahali anatakikana. Lakini baada ya kufanya hiyo shughuli, baada hiyo shughuli kufanyika, tulipoletewa hiyo habari, tunapata kuwa wenye ambao wanafaa kupata ardhi hiyo ambao ni youth, kama sisi youth ambao ni wakaaji wa hapa Kalaule, tunapata mabwenyenye wa nje ndio wenye wanamiliki ardhi zetu. Ndiposa tukaamua hilo jambo halitawezekana, ndio tukaamua kama vijana kufuatilia haki yetu mahali ilipotea.
Kwa upande mwingine, hata wazee hawajasazwa katika migogoro huu wa ardhi. Tunakutana na Mama Gabei Tawane Mohamed mwenye umri wa miaka 75 ambaye naye ni miongoni mwa waliopoteza sehemu ya ardhi yao katika kijiji cha Kalaule.
Mimi sasa miezi tatu kama wazimu, kila afisi naenda afisi ya landi, hakuna kitu anashika, hakuna kitu anasaidia. Sasa ile hawa wa kaunti, ile wa polisi, yote ameshikana. Mimi umri hii ameshika ile nafunja funja hapa, wale nini nasaidiana sisi wanawake nafunja funja, ameshika anasema banda gari. Mimi nasema sina mguu ya kubanda gari, mbadilisheni mbele, kama si hivyo mimi tukuja afisi ya polisi, mimi jua kutoka kule.
Watetezi wa haki za kibinadamu pia wanafanya kila juhudi kuwatafutia haki wakazi hao.
Tulitaka kuongea na chief officer wa lands na chief officer mwenyewe akatudharau, akatuonyesha madharau. Na sisi ndo hapo hata akaweza kutuambia kuwa fanyeni lile mtakalo, nendeni pale mnataka. Ndo hapo sisi tukakaa tukaandika petition kwa bunge, na tulipoandika petition bunge, hatukuandika petition moja. Hii petition ambayo imeweza kuketiwa saa hii ni petition ya 4. Inawekwa mpaka inapitwa na wakati, inawekwa mpaka inapitwa na wakati. Na sisi hatukuchoka, tukawa tunaandika tu hivyo hivyo. Lakini hii ya mwisho, hata hii ya mwisho ambayo imefanyiwa, tuliandika Mwaka wa 2024.
Tishio kutoka wakuu wa usalama, upokonyaji wa ardhi, dhulma na unyanyasaji kutoka serikali ya kaunti hasa wizara ya ardhi ni baadhi tu za dhulma ambazo wakazi wa kijiji hii wanapitia eneo bunge la Galole, huku wakisema kuwa ardhi hii ni uhai wao, historia yao na vilevile si zawadi bali ni haki yao za msingi, huku wakitaka asasi husika kuwajibika ili wapate haki zao za kimsingi. Faisal Abdurrahman, Runinga ya Citizen, katika eneo la Kalaule, kaunti ya Tana River.